Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Umetuumiza sana, kwa sababu waliotuondokea, walioondoka ni viongozi ambao tulikuwa tunawategemea mno, na kama alivyosema sio rahisi kuwa replace, yani kuweka watu mbadala, kwa sababu kila mmoja anafanya kazi kwa wito wake, sio kwa sababu kasoma sehemu fulani, lakini kwa ajili ya wito alionao, kama huo wa kutunza wajane na yatima.
Jamani, baada ya kuaga tusisahau kuna chakula kimeandaliwa. Buffet nje ziko tatu. Hapa afadhali kidogo. Mungu awabariki sana.
Sio kitu cha kufundishwa, lazima kiwe moyoni mwako.
Nasari, niombe tusimamishe mtu hao wako katikati.
Kwa hiyo imekuwa ni pigo kubwa kwetu, ila tu ni kumwomba Mungu atusaidie tuendelee kuwahudumia wale ambao tulikuwa tunawahudumia.
Hawa katikati. Hawa tusimame kidogo tumalize watu wa katikati. Na pale mlangoni msiunge tena. Tunamaliza waliosoma katikati tu ili tuendelee na upande huu. Na watu wote mtokee upande huu wa chini.
Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa ngumu.
Karibuni.
Walikuwa wametembelea kituo chetu kilicho Engikareti upande wa Longido, na kwa sababu wanafunzi wanapojifunza hawakai tu darasani, huwa wanatoka nje kukutana na jamii na kuongea nao na kuangalia hali halisi, kwa sababu ni shirika la kimisheni, umfundishi mtu darasani, lazima aende field akaone. Kwa hivyo walikuwa wametembelea jamii ya Kimasai, na tuna kituo kule ambacho kina shule na zahanati katikati ya Wamasai. Kwa hiyo walikuwa wanarudi kutoka huko, ndio ajali ikawapata. Semina ya muda mrefu inakuwaga ni semina ya muda mrefu, na ambao na viongozi ambao ilihusisha viongozi wa kutoka mataifa mbalimbali, sio wa Tanzania peke yake, ingawaje walikuja kuifanyia hapa Arusha hiyo semina ambayo ni ndefu. Kwa hivyo inahamahama, sio kwamba lazima ikae sehemu moja. Kwa hiyo ndio maana wakaja hapa kukutana hapa.
Vincent alikuwa ni tumaini jingine la kunikabidhi hii kazi ambayo nimekabidhiwa.
Vincent was another hope of me passing on this responsibility that I've been trusted.
Miezi mitatu iliyopita dada yetu alifariki dunia.
3 months ago, our elder sister passed away,
Aliyekuwa anasimamia msiba alikuwa ni Vincent.
and the one that was organizing the burial was Vincent.
Tuna wagonjwa wawili mahututi ndani ya familia.
And we have two people that are very sick in the family.
Kwa hiyo kifo cha Vincent kimetushake.
So the death of Vincent has shaken us.
Hatuna namna isipokuwa ni kukubali matokeo, kukubali kwa sababu ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu, hatuna namna ya kufanya.
We have no way but accept what has happened, because this is the will of God.
Napenda kutoa shukrani nyingi sana sana kwa familia ya Arusha,
I want to so much appreciate the family of Arusha,
jumuiya hii yote kwa upendo mlioonyesha.
all this community for the love that you have shown.
Ninaleta shukrani kubwa sana, ninaleta pole pia kwa familia yote ya Arusha.
And I bring a lot of gratitude and also condolences to the family of YWAM Arusha.
Sikutegemea hiki
I was not expecting this,
kwa sababu nilijua mimi na mdogo wangu ndio tutakuwa audience ya watu watakaokuwa wanakuja.
because I knew maybe it was I and my young brother that would be taking care of everything.
Back in Kenya, our brother is known everywhere
Kule Kenya, huyu kaka yetu anajulikana kila mahali kwa sababu ya aina ya huduma anayoifanya.
because of the type of ministry he does. He helps widows, orphans.
Anasaidia wajane, yatima,
He has built houses for widows.
amejenga manyumba mengi kwa wajane,
He pays school fees for orphans.
anasomesha yatima wengi.
He's never stingy.
Yaani yeye hajawahi kuwa mchoyo.
He has helped a lot of people.
Yeye amesaidia watu wengi sana.
So when people heard,
Kwa hivyo watu waliposikia,
people were full, already full in our home.
yaani pale nyumbani watu walimwagika.
So we are just wondering when we are going back,
Sasa tunafikiria, tunatafakari kwamba tutakaporudi nini kitakachokwenda kutokea, lakini tunajua Mungu atatamalaki.
what's going to happen? But God's going to take charge. Now, my brother has left a lot of responsibilities on me now.
Sasa ndugu yangu ameniachia wajibu mkubwa sana mimi.
Na tutaendelea kusaidia kwenye maandalizi ya wale ambao miili ambayo itasafirishwa kwenda nje.
And we will keep also helping you
Make sure that the body that is supposed to be repatriated to go out of the country is done.
Tutasaidia kwenye logistics zote. Tumeanza na vibali ambako wenzetu wa immigration wanafanyia kazi.
We've started with help in the logistic area where the immigration are helping out to issue the permits to let them go.
Kwa hiyo popote mtakapopata changamoto yoyote, msisite kuweza kutufahamisha, na tuko tayari usiku na mchana kuhakikisha zoezi hili la kuwapeleka wenzetu majumbani linafanyika bila kuchelewa na bila kukwama mahali popote.
So do not hesitate to contact us whenever you encounter difficulties. We will help you to make sure that they are being repatriated back to their homes.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.